Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nataka kuwaonyesha upishi wa keki ya maziwa ninavyopika. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Let's do it guys. Weka mayai mawili, siagi nusu kikombe ambayo umeiaisha na bado ina uvuguvugu, baking powder kijiko kimoja chakula chakula. Anza kuchanganya mchanganyiko wako, na kutokana na siagi bado ina uvuguvugu, ukichanganya na baking powder ndio inatengenezeka hilo povu unaloliona. Then chukua sukari nusu kikombe utaweka na kuendelea kuchanganya, na baada hapo utachukua maziwa nusu kikombe pia na kuendelea kuchanganya mchanganyiko wako, na hakikisha unatumia kikombe hicho hicho kwa kupimia vitu vyote: siagi, sukari, maziwa pamoja na unga wa ngano ambayo nimepima vikombe viwili, na utaweka kidogo kidogo huku unachanganya mpaka unga wote umalizike na uchanganyikane vizuri mchanganyiko wako. Na baada hapo utaweka lemon extract kijiko kimoja cha kulia chakula au vanilla extract, na baada hapo utaandaa chombo chako cha kuokea, utamimina mchanganyiko wako na huku tayari ushawasha oven mpaka 180, na utaoka keki yako kwa muda wa dakika 35, na utaicheki kwa kutumia kijiti. Kikitoka kikavu, basi keki yako imeiva vizuri, na utasubiri keki yako ipoe kabisa ndo uanze kuikata. Lakini mpishi mimi sijasubiri ipoe, nimeikata ikiwa bado ya moto moto. Lakini look at that guys, muonekano wake wa nje na wa ndani ndo kama unavyouona, inavutia hatari na ni tamu balaa. Kwa hiyo sina la ziada guys, huu ndo upishi wa keki. Kama utakuwa na swali utaniwekea katika comment section na mimi sitasita kwa kujibu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini, muwe na siku njema.